Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mwenye akili atanielewa na asokuwa na akili hataweza kunielewa katika hili. Narudia tena kuzungumza, narudia tena kuzungumza. Hakuna utajiri wa mashaitani au wa majini wenye mwisho mzuri. Hakuna utajiri wa kutumia mashaitani au wa kutumia majini ambao walioasi ukawa na mwisho uliokuwa mzuri. Kwa hiyo kama unaenda kwa mganga kutafuta utajiri wa mashaitani au utajiri wa kutumia majini, ndugu yangu unapotea. Acha hiyo hali, utawatoa kafara bure ndugu zako, wazazi wako, mke wako, watoto zako, lakini mwisho wa siku, kesho na kesho kutwa itakuja itakurudia. Lazima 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 utapata madhara hapo mwishoni. Kwa hiyo hakuna utajiri ambao wa kutumia mashaitani ukaja ukapata faida. Na nyinyi mashehe, nyinyi ambao mna tabia ya kuwafundisha watu, mnafuga majini, mnaweka majini hala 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 hala, na wanasihi sana na wahusieni, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mnawapoteza watu, mnawapoteza watu. Nyinyi mashehe, nyinyi mnawapoteza watu. Na nyinyi wenye kutoa pete hizi za majini, wengine ni za utapeli tu. Pete za majini, mtu avaa pete zaidi ya 10 katika vidole hivi. Subhanallah. Hizo pete ukivaa kama kwa urembo sio tatizo, lakini pete za kutumia majini sio nzuri. Kuna watu ambao wanalalamika na evidence ya kutosha sana, watu ambao wameumia kutokana na hizo pete za majini, wameumia kutokana na mashaitani ambao wanapa mali. Mwisho wa siku kuna mikataba mikubwa sana wanafunga, kuna mikataba ya ajabu sana ya hatari sana ambayo ya kumfanya mtu atoke nje ya dini yake, kumfanya mtu atoke nje ya kumwabudu Allah, na mwisho wa siku afanye kuabudu mashaitani. Kumbuka mashaitani ni viumbe kutokana na majini. Wapo majini ambao ni wema, lakini wapo majini ambao ni waovu, ambao ndio hawa mashaitani ambao wanawapa watu mali, lakini kwa mikataba mibovu, mikataba ya kafara, mikataba ya kutumikisha, mikataba ya kuchinja kwa lengo mahususi, nia na madhumuni yao wao siku zijazo wapate kumfanya huyo mtu apate kumkufuru Mwenyezi Mungu, ili huyo mtu akija kufa aingie motoni wala sio peponi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ninachokuombeni, chungeni sana kufuata miendo za mashaitani. Hakika mashaitani ni waovu, hakika mashaitani ni wenye kuwapoteza watu. Ninachokuomba tu usisahau kusubscribe. Asante.